Osha hivyo vyombo na ufanye haraka, maana hapa nilipo nje na nyuma. Na leo hakuna kutoka hapa nyumbani, maana umezoea ukitoka unarudi usiku. Sasa leo hakuna kwenda sehemu yoyote. Osha vyombo, maliza, ingia jikoni.
Ah, shemeji. Mzima.
Karibu.
Bobi. Mbona unaosha vyombo wakati shemeji amekaa tu hapa hakuna kazi yoyote anayofanya?
Amna, namsaidia tu kuosha vyombo mke wangu.
Hapana bro, hii sio kazi yako. Shemeji. Mbona Bobi anaosha vyombo afu umekaa tu?
He, shemeji, ndio kilichokuleta hapa. Tena naomba uondoke, umesikia? Fuata mambo yako. Nimeshasema mamangu leo hatakiwi kutoka nyumbani. Akimaliza kuosha vyombo inabidi aingie jikoni. Umeelewa? Maana kashazoea akitoka nyumbani anarudi usiku. Kwa hiyo naomba uende.
Shemeji, haya ni majukumu yako wewe, sio ya majukumu ya nani ya Bobi. Unaona? Kinachotakiwa inatakiwa oshe vyombo wewe, na ndio maana alikuoa kwa ajili ya kufanya kazi kama hizi, sio kazi zake hizi bwana. Oa Bobi, twenzetu bwana, twenzetu tukacheki mechi, achana na hayo mambo bwana, ataosha shemeji. Ah, afu simu inaita.
Kiwango njoo oshe vyombo hapo. Kiwango njoo oshe vyombo bwana, mimi nataka nikacheki zangu mechi. Sasa rafiki yangu umenipitia hapa.
Na wewe kelele, shemeji, naomba ushike njia uondoke, umesikia? Naona kwako anakushinda unaanza kufuatilia nyumba za watu.
Sasa umenipitia na wewe.
Wewe vipi bwana, una mishe za kufanya? Naomba uende. Nakwambia naomba uende. Unashindwa kuoga kufuatilia baba.
Kama ndio yenyewe ndio hii.
Nenda